Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vijana mliokuwa hapo mezani kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kiwango kwamba vijana wa zamani kule walikuwa wanasinzia, wakati je vijana wa kisasa mlikuwa mko macho. Tatu, kwa dhati ya moyo wangu bila chembe ya shaka niwashukuru sana viongozi wenzangu kwa heshima kubwa mlionipa. Ninashukuru pia kwa heshima mliompa makamu wangu wa zamani. Tutawaahidi kufanya kazi ambayo tulianza mwaka 2014 kwa uaminifu mkubwa kwa kadiri Mungu na uwezo utakavyotuwezesha. Tuwaombe ili kazi yetu iweze kuwa nyepesi, ili matumaini yetu na matumaini yenu yaweze kutimia kwa uharaka. Kila mmoja akatekeleze wajibu wake kwa kadiri Mungu atakavyomwezesha. Niwahakikishie, hakuna neno ambalo binafsi nililizungumza ambalo ninaamini na kiongozi mwenzangu alilizungumza wakati anaomba ridhaa kwenu, ambalo lilikuwa lina dhamira ya kuwaadaa ili mtupe nafasi, kwa sababu nyie na sisi tunajua kwamba majukumu tunayofanya kwenye chama chetu tunafanya kwa sababu tuna moyo wa kujitoa na tunaona chama chetu kina malengo gani ya taifa hili. Hakuna jambo lolote ambalo tumelizungumza leo hatutalipitisha kwenye kikao cha kamati tendaji kijacho. Kikao kijacho tumekubaliana tutafanya mwezi wa pili kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Kwa plans za fundraising tulizozungumza, baada ya kuwasiliana na chama, kwa sababu sisi ni watoto wa chama, tutaleta kwenye kikao ambacho kina wawakilishi kutoka kwenye mikoa yenu. Tutajadili, tutachakata, tukiamini wao kabla ya kuja kwenye kikao cha kamati tendaji watafanya vikao na mawilaya na majimbo, ili wakija wanasema mlituelekeza hivi, tumejadili na wenzetu, tunadhani tunataka kwenda hivi. Tunataka baraza letu sio tu lifanye UWT sisikike, tunataka tukaizike rasmi UWT. Ninawapenda sana. Kwa wale walionipigia kura ya hapana na kuharibu kura, ninawapenda kuliko wale walionipigia kura ya ndio. Na milango iko wazi, sababu unajua huwezi kumpigia mtu kura bila sababu. Kwa jisikia huru kabisa. Niambie Halima, nilikukataa kwa sababu kuna 1 2 3. Sisi sio wakamilifu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa tunahitaji wale ambao wanaona kitu ambacho wengine hamuoni, waniambie Halima, rekebisha 1 2 3 ili siku nyingine iwe 5 bila, si ndio? Jamani, asanteni sana, nawapenda sana, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia safari njema kule mwendako. Naomba maneno ya mwenyekiti wetu wa taifa, maneno ya mwenyekiti wetu wa taifa, naamini mlimsikia, naamini wengine mtaenda kusikiliza video clips. Naomba myafanyie utekelezaji. Tanzania inatuhitaji zaidi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Hatua ilikuwa inafuata ni makamu wenye viti. Ni makamu wenye viti.
Mariam Salum Msabaha amepata kura 120 sawa sawa na 39.5%. Sharifa Suleiman Suleiman amepata kura 180 sawa sawa na asilimia 60.5. Kwa hiyo namtangaza rasmi Sharifa Suleiman Suleiman kama makamu wa BAVACHA Zanzibar. Tutulie, tutulie, tutulie. Upande wa Tanganyika wagombea walikuwa ni wane.
Tunaomba aje mbele.
Wagombea walikuwa ni wane na matokeo ni kama ifuatavyo. Marcelina Stanislaus Chozaile amepata kura 16 sawa na asilimia 4.86. Mary Elias Nyagabona amepata kura 24 sawa na 7.29. Aisha Yusuf Luja amepata kura 69 sawa sawa na asilimia 22. Na Hawa Sabina Mwaifunga nitafuta matokeo. Msipotulia haraka nitafuta matokeo. Hawa Subira Mwaifunga amepata kura 220 sawa sawa na asilimia 66.86. Kwa hiyo namtangaza Hawa Subira Mwaifunga kama makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Sasa kilele, mgombea alikuwa ni mmoja tu, Halima James Mdee, na kura zilikuwa za ndio na hapana. Kura zilizoharibika ni 6, hapana ni 7, ndio 317. Sasa namtangaza rasmi Halima James Mdee kama mwenyekiti wa BAWACHA. Kura zetu tulianza na wawakilishi wa BAWACHA katika mkutano mkuu wa chama, na matokeo hayo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa Tanzania Bara ambao mimi naita Tanganyika, kulikuwa na wagombea 15 na kwa mujibu wa kura zao wote wana sifa za kusonga mbele kwa sababu wanatakiwa wawe 20. Kwa hiyo wote wanakwenda, wale wagombea wote. Na kwa taarifa yenu tu, hakuna aliyepata chini ya asilimia 74 ya kura zote. Kwa ni kuanzia 74 kwenda juu asilimia. Hilo la kwanza.
Kwa upande wa Zanzibar kulikuwa na washindani wawili tu, na wote kama wenzao wa Tanganyika wanakwenda, kwa sababu kulikuwa wanahitajika watu watano, na wao kura zao ni 78, asilimia 78 na asilimia 79. Kwa hiyo nao hawana kikwazo. Hilo ndio kundi la mkutano mkuu. Kwa wajumbe wa baraza kuu, Zanzibar tulikuwa na mgombea mmoja tu, kwa kura zilikuwa za ndio na hapana. Matokeo ni kama ifuatavyo. Kura za hapana zilikuwa 20, ambao ni sawasawa na asilimia karibu 6. Kura za ndio ilikuwa 305, ambao ni kama asilimia 90. Kwa hiyo mmemthibitisha kwenda. Kwa hiyo na yeye amepita na kwenda. Jina ni Riziki Mgeni Juma. Kwa upande wa Tanzania nani bara mnaoita, wagombea walikuwa ni 14, wanatakiwa 4 waende. Rachel Sadiki alipata kura 6, Marieth Cosmas kura 28, Helen Kayanza kura 40, Betty Masanja kura 40, Julie Mpungula kura 66, Betha David kura 71, Baega Masunga kura 74, Zena Gulam kura 90, Rehema Mwacha kura 91, Henga Mchomvu kura 96, Pasquini Lucas kura 131, Witness Rewa kura 163, Pamela Masai kura 170 na Sara Katanga kura 201. Kwa hiyo waliochaguliwa na qualify kwenda kwenye baraza kuu ni Sara Katanga, Pamela Masai, Witness Riwa na Pasquine Lucas.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.